Unajua sisi wanawake huwa hatujui hata tunataka nini kwenye maisha yetu. Mtu unasema natamani nipate mwanaume mzuri, natamani nipate mwanaume atakayenipenda, mwanaume atakayenithamini, mwanaume atakayenijali, mwanaume atakayeniheshimu. Mtu unasema natamani nipate mwanaume anayejitambua, mwanaume ambaye anaweza kusimamia nafasi yake kama baba kikamilifu kabisa kwenye familia. Na kweli unampata huyo mwanaume, lakini huyo mwanaume anakuja na principles zake. Mwanaume anakuja anaanza kukuwekea mipaka, mwanaume anaanza kukulimiti, mwanaume anaanza kukukataza baadhi ya vitu. Unaanza tena kukasirika. Hapana, huyu mwanaume ananicontrol sana, huyu mwanaume amezidi, huyu mwanaume ananinyima uhuru, huyu mwanaume ananibana sana. Sasa mwenzetu unataka nini? Unataka nini basi? Unataka nini kwenye maisha yako? Eh? Kwa sababu wewe kitu ulichokitaka mwanaume anacho. Kwa nini yeye asitake kitu anachokitaka kutoka kwako? Mwanamke lazima ujue kwamba mwanaume anayekupenda naye atakuja na principles zake, na yeye atakuwa na vitu ambavyo anatamani kuvipata kutoka kwako. Kwa nini wewe hutaki kumpa hivyo vitu, unataka yeye akupe hivyo vitu? Eh? Wewe unataka mwanaume awe mwanaume mzuri, lakini hutaki mwanaume akulimiti. Hiyo haiwezekani. Mwanaume mzuri anayekupenda lazima atakulimiti. Mwanaume lazima atakuwekea mipaka. Mwanaume lazima atakwambia mke wangu hiki sitaki ufanye. Mwanaume anakwambia mimi mke wangu sitaki uvae sketi fupi au sitaki uvae nguo fupi. Inabidi umuelewe kwa sababu mume wa Mariamu sio mume wako wewe. Eh? Wewe unataka mwanaume mzuri, mwanaume mzuri naye atakuja na mipangilio yake, na yeye kuna namna ambavyo anatamani wewe mke wake uwe. Eh? Wewe unajua wazi unapenda kuvaa suruali, lakini mwanaume anakuja kwenye maisha yako anakwambia mimi hayo mavazi sipendi mke wangu avae. Unaanza kukasirika. Mimi huyu mwanaume ananipangia mno, sijui nini na nini. Kwa nini tu usingeomba huyo gaidi ambaye atakuwa kufuatilia dadangu? Eh? Maana magaidi wengi hawanaga hata muda wa kufuatilia. Mwanaume ambaye haeleweki, yani yeye hatojali unyoe kipara, usuke, uache brashi, ufanyeje, yeye hajali. Eh? Mwanaume ambaye yupo yupo tu mwenye mambo mengi, hata ungevaa nini wala hata kuangalia. Yeye anachoangalia ana mke yuko nyumbani kwake. Yeye lengo lake akuoe akuweke pale, wala hana muda hata wa kukuangalia unaonekaneje, watu wanakutazameje, huo muda hawezi kuwa nao. Dada yangu, huyo mwanaume ambaye anapoteza muda wake kukaa chini akakwambia mke wangu sipendi uvae hiki, amewekeza kitu kikubwa sana kwako. Yaani akili yake inakufikiria wewe kuliko unavyofikiria. Kwa sababu inapaswa ujue kwamba mwanaume kama huwa anapata time ya kuniangalia mimi mke wake, maana yake macho yake yako kwangu muda mwingi sana. Yaani hilo kaa ukilijua. Na ndio maana anakwambia mke wangu, mimi sioni mavazi haya kama yatakupendeza, kwa sababu anakutazama. Waulizeni wenzenu ambao wana wanaume ambao wanawaangaliaga tu. Walio wengi wanaume zao ni wa moto. Hawanaga muda hata wa kufuatilia wake zao jinsi wanavyoonekana. Mimi nakuibia hiyo siri kabisa mapema kabisa. Mwanaume mzuri unayemuomba kwenye maisha yako atakuja na principles zake. Akianza kukukataza baadhi ya vitu, usichukie. Huyo ndio mwanaume mzuri unayemtaka. Lazima aje na principles zake, lazima aje aanze kukulimiti. Usiseme anakucontrol. Eh? Dada yangu, umesema unatamani kupata mwanaume mzuri, mwanaume ambaye anaweza kusimamia nafasi yake kikamilifu kama baba kwenye familia. Maana yake unataka mwanaume ambaye ana perform, anakuhudumia, anafanya kila kitu. Umempata mwanaume ana biashara zake, mwanaume ni mjasiriamali, mwanaume ana makampuni yake. Eh? Unategemea huo muda wa kuwa karibu na wewe atautoa wapi? Mwanaume umeshampata anaweza kufanya kila kitu, lakini yuko busy. Si unataka akuhudumie? Yuko busy na maisha. Pengine wakati mwingine anaweza asipatikane hata nyumbani, yuko busy. Wakati mwingine anaweza kasafiri mwezi mmoja, miezi miwili, yuko busy na anahakikisha mahitaji yako yote unayapata. Unaanza tena, hapana, huyu mwanaume yuko busy sana. Mimi natamani mwanaume ambaye yuko soft, mwanaume ambaye niko naye wakati wote, ananibembeleza, ananiita. Unataka nini? Unataka nini jamani? Unataka nini? Eh? Unataka nini dada yangu? Wanawake haijulikani kitu tunachokitaka. Kile unachokiomba Mungu anakupatia, tena hutaki. Huwezi kupata kila kigezo kwa mwanaume mmoja. Unataka mwanaume akupende, mwanaume akuheshimu, mwanaume akujali, mwanaume ahudumie familia, na bado huyo mwanaume awe romantiki. Huwezi kumpata. Eh? Ukipata mwanaume ambaye anakupa muda mwingi sana, kaa ukijua kwamba huyo mwanaume kuna hatari kubwa sana akawa hana pesa. Yaani hiyo kaa ukijua. Yaani ukimpata ambaye anakupa muda mrefu kuwa na wewe, sijui kufanya nini, muda mrefu, muda mwingi yuko na wewe, anakubebisha, anafanya nini, huyo mwanaume hana pesa, hana kazi, eh? Hana mambo mengi kwenye maisha yake, eh? Hana mipango, hana future. Ndio maana muda mwingi yuko na wewe. Mwanaume anayekupenda yeye anazingatia sana kuhakikisha nafasi yake ana play vizuri part yake, kwamba anawahudumia, anafanya kila kitu.
Unakula, unalala, unavaa. Mwanaume mzuri anayekupenda anakuambia mke wangu usivae hivi, kwa sababu anajua hiyo inakushushia heshima, hauonekani vizuri kwa watu. Sasa wewe unataka nini? Dada yangu, mume wa Mariamu hawezi kuwa mume wako. Umemuomba mume mzuri na yeye anakuja na principles zake. Usije ukaangalia ndoa ya mtu ukaona mume wake anamwacha anavaa vile anajisikia, ukasema wenzetu wamebahatika, hawa wanaume zao hawana mambo mengi. Shauri yako, kila mwanaume bwana ana mikakati yake. Kila mwanaume ana principles zake. Usilazimishe mwanaume wa Asha awe mume wako, haiwezekani. Kuna mwanaume yeye mke wake akivaa hivi haoni shida, lakini wewe kwako anaona shida. Elewa tu kwamba na yeye sasa hivi ndivyo anavyotaka mimi niwe. Huwezi kuomba mwanaume mzuri halafu tena unataka awe na kila kitu unachokitaka wewe, na yeye lazima awe na kitu anachokitaka kutoka kwako. Sijui kama unaelewa. Yaani wewe usije ukategemea utampata mwanaume atakayekupenda kama ulivyo. No, mwanaume atakayekupenda atakuja kubadilisha vitu fulani kwenye maisha yako. Yaani tena kuna vitu vingine unavipenda sana, itabidi uviache kwa ajili yake. Na kama hutaki kuviacha kwa ajili yake, maana yake wewe ndio utaachwa. Sijui kama unanielewa. Wanaume wazuri wana gharama zake. Kila siku mimi nawaambia, hakuna mwanaume mzuri ambaye anakosa kuwa na principle. Mwanaume mzuri ana kanuni zake, lazima awe na masharti yake, Lazima ana mipango yake, lazima anakuwekea mipaka na kulimit. Huyo ndio mwanaume mzuri. Mimi nashindwa hata kuelewa jamani, kwa nini hamfurahii kupata wanaume wanaowaambia mke wangu usivae hivi? Mbona huyo una mwanaume wa maana sana? Mwanaume ambaye anakuangalia, anaona kabisa mke wangu hiki hapana. Kuna wenzenu wana wanaume ambao yani hata wapake mafuta wawe wekundu humu, yani mme haangalii chochote. Unakuta kuna mwanamke ukimuona unawaza hivi huyu mume wake anamuangaliaga kweli? Unashindwa huyu mwenzetu ana mume wa namna gani? Kwa sababu unajua kwamba kama mimi sijiangalii na maana mume wangu ananiona kwamba mke wangu sasa hivi unaharibika. Kuna watu wanapaka mafuta mpaka wanaanza kutoka vidonda humu chini ya macho, wekundu umejaa humu. Hakuna mwanaume anayemwambia chochote. Na mume anaye analala na kuamka naye. Kuna mwanaume ndugu yangu anajali kabisa. Mke wangu hiki acha bwana kinakuharibu, acha kupaka hayo mafuta yanakuharibu, acha kuvaa hii nguo mimi sipendi, acha hiki mimi sipendi, hutaki. Wewe unataka upate mwanaume unayemtaka wewe kivipi? Wewe kama unataka kitu fulani kutoka kwa mwanaume, kaa ukijua naye mwanaume atataka kitu kutoka kwako. Na wewe itabidi utoe sadaka baadhi ya vitu ili mmechi muendane. Kwa sababu yeye amekuwa mwanaume mzuri, maana yake kuna vitu vingi sana kwenye maisha yake alikubali kuviacha. Yaani mwanaume mzuri yeyote unayemuona wewe ambaye anakuwekea mikakati wewe, anakuja na principles zake kwako, hata yeye kuna vitu vingi sana kwenye maisha yake alishaachana navyo. Na ndio maana hataki kuwa na mambo mengi. Anajua kabisa mimi mke ninayemtaka awe hivi 1, 2, 3. Ukimpata mwanaume wa hivyo, wala hanaga hata mambo mengi. Mwanaume ambaye anazingatia sana hata muonekano wako, mke wangu hiki usivae kikukai vizuri. Mimi nashindwa hata kuelewa. Sijui wanawake mnataka nini? Unataka nini ndugu yangu? Labda unataka nini labda? Unataka nini? Nini unachokitaka? Unataka mwanaume anayekuruhusu wewe kujiachia kufanya kila unachokitaka. Una uhakika huyo mwanaume atakuwa anakupenda? Mwanaume ambaye hakuwekei mipaka yoyote. Mwanaume ambaye anakuachia uhuru unarukaruka kama mwewe. Ni mwanaume anayekupenda kweli? Haangalii umevaa nini, umesuka, umenyoa, umevaa nini, sijui unaenda wapi, una marafiki gani, yeye hakulimiti kwenye chochote. Hasemi mke wangu mimi sipendi uwe unakunywa pombe, yani wewe unakunywa, unaenda kwenye madisco, una marafiki wabaya, una nini, unavaa mavazi mabaya na kuangalia tu. Hapana, huo sio upendo bwana. Hakunaga upendo wa namna hiyo. Mtu anayekupenda lazima anakuwa na wivu juu yako. Na ukiachana tu na wivu, lazima kuna namna anapenda wewe uonekane. Yaani anapenda kabisa mwanamke wangu awe na muonekano fulani. Na wanaume wa namna hiyo huwa wanawekeza sana kwa wake zao, wanatamani uwe na muonekano. Kuna wanawake hapa mnanunuliwa mpaka vipodozi hapa na waume zenu. Mume wako anajua unapaka mafuta gani, anajua sijui unatumia seramu gani, shower jelly, anajua nini, kila kitu anakufanyia, nataka unyoke uwe hivi. Akikwambia usivae suruali, nacho ndio kitu cha kukasirika. Mwanaume anayejali muonekano wako na kila kitu, unataka nini? Unataka nini? Tunashindwa hata kuelewa, tunashindwa na kuwatetea. Wakati mwingine mtu unapata mwanaume anayehudumia familia kwa 100%. Hapana, yule mwanaume anipi muda, sijui nini. Basi wewe ungeomba tu upate mwanaume ambaye ana kazi. Ungeomba upate mwanaume ambaye hana pesa. Ungeomba upate mwanaume ambaye hana future. Mbona ungeenjoy? Mngekaa mnatazamana alafu uone maisha yangeenda vipi? Unataka upate mwanaume atakaye kuthamini, atakaye kujali. Mwanaume atakujali vipi kama hana pesa? Atakujali vipi kama pesa hamna? Unataka mwanaume atakayesimamia familia kikamilifu kama baba asimamie nafasi yake. Atasimamiaje nafasi yake kama hana pesa? Anatakiwa kutafuta pesa, anatakiwa kutafuta pesa, anatakiwa kupambana.
Wewe unataka mwanaume ambaye muda wote yuko available, yuko na wewe, yuko na wewe. Wewe hutaki mwanaume mzuri. Hutaki mwanaume mzuri. Unatamani kupata bora mradi mwanaume. Mwanaume yeyote anayekupenda kama wewe ulivyo pasipo kukuwekea principle, nina wasiwasi na upendo wake. Nina wasiwasi na upendo wake. Pengine amekuoa wewe kama chombo tu, amekuweka pale ndani, wewe unamzalia tu watoto. Anaenda huko ana mishe zake. Hao ndo wale wanaume ambao yeye anaoa halafu anaenda kutafuta mwanamke mwingine anayempenda. Kwa hiyo huyo hatojali, yani huyo dada yangu hatojali. Hata ungevaa suruali, hata ungefanya nini atakuangalia tu. Hata ungefanya nini yeye atakuwa, hata uvae nguo fupi. Tuseme suruali sio vazi baya, sawa, tunakubali. Kuna vitu yani tu mwanaume anatakiwa kulimiti. Wewe unavaa nguo fupi, mwanaume hasemi chochote. Mwanaume akwambia mimi mke wangu napenda uvae hivi, napenda uonekane hivi. Ukiona mume wa Mariamu anamruhusu mke wake kuvaa suruali, na yeye ndivyo alivyo, sio shida kwake, yeye hajaliona hilo vazi kama shida kwake. Lakini wa kwako akiliona kama shida, unatakiwa kuachana nalo. Napenda mke wangu uvae magauni marefu. Uzuri sio kwamba anaongea tu maneno, hata pesa yenyewe tu anakupa. Anakuhudumia, kila kitu unapata. Tena bado unalalamika. Unataka nini? Yaani wewe kama unatarajia kupata kitu fulani kwa mwanaume, ukae ukijua naye mwanaume anatarajia kwamba mwanamke nitakayekuwa naye atanipatia kitu fulani. Usije ukafikiri wewe tu utapata kila unachokitaka kwa mwanaume. No, na yeye kuna vingine atakuwa na limit. Yaani hiyo tarajia kabisa kwenye maisha yako kwamba mwanaume mzuri ninayemtaka kuna vitu vingine atakuja kunilimit, atakuja kunizuia, atakuja kubadilisha maisha yangu. Wewe ulizoea masaa 24 uko na marafiki, yeye akija kwenye maisha yako anakwambia mimi nataka ukae mwenyewe. Nataka ukae mwenyewe, sitaki uwe na company. Ah, huyu mwanaume ananicontrol sana, sina uhuru wa kutoka tena, sina uhuru sijui nini na nini. Olewa na gaidi. Yaani magaidi hawanaga hata mambo mengi. Magaidi hawajali bwana wewe. Yaani magaidi hawajali. Wewe utajua wewe ufanye nini, ufanye unachotaka. Yaani yeye labda atakachojali unarudi saa ngapi ndani. Basi hicho ndo atakachojali. Kwamba una muonekano gani, unavaa nini, unaonekanaje kwa watu. Yeye sio shida zake. Sio shida zake kabisa. Atajali tu heshima ile ya ndani ya nyumba kwamba unarudi saa ngapi. Hicho ndo kitakuwa cha muhimu. Sijui kama unanielewa. Wanawake hatujui na yani haijulikani mnataka nini. Unataka mwanaume ambaye atakuwa anahudumia familia akiwa bize tena unalalamika. Kubali tu upate mwanaume ambaye hana pesa basi. Mwanaume ambaye hana mipango, mwanaume ambaye hana future, mkae muwe mnaangaliana usoni. Mbona maisha ni simple tu? Unaombeje kitu ambacho huwezi kukimanage? Unapoomba kwenye maisha yako kwamba nipate mwanaume mzuri, kaa ukijua kwamba huyo mwanaume unayempata na yeye kuna kitu atakitaka kutoka kwako. Hawezi kuwa mzuri tu hivi hivi eti. Na yeye mwenyewe kuna vitu vyake vingi sana ameachana navyo. Ameachana na vitu vingi sana ili kuwa mwanaume mzuri. Kwa hiyo na wewe unatakiwa uachane na kila kitu ili uwe mwanamke mzuri. Wewe unafikiri unavyotamani kupata mwanaume mzuri, yeye mwanaume atamani kupata mwanamke mzuri? Na yeye anatamani. Na ndio maana anatamani kupata mwanamke atakayekuwa anamsikiliza. Wewe unataka kuheshimiwa na mume wako, anapokutengeneza kuwa mtu wa kuheshimika, kubali. Kwa sababu mwanaume anayekuheshimu sio kwamba anaangalia yeye kukuheshimu tu, anataka na watu wengine wa kuheshimu. Kwa hiyo analinda sana muonekano wako kwa watu, analinda brand yako. Wengine wanasemaga brand, mke wangu na kubrandi kwa watu, yani iko hivyo. Hataki uonekane vibaya kwa watu, hataki uonekane wa chini sana, Hataki ujiweke kama mwanaume anakupenda, anakujali, anakuthamini. Kukwambia tu usikae na marafiki hutaki. Kukwambia tu usivae suruali unakasirika. Kukwambia sitaki uvae nguo fupi unachukia. Mbona mwanaume si ni mwanaume wako? Huyo ndio uliyemuomba, huyo ndio uliyemtaka, huyo ndio kwa maisha yako yote utakuwa naye. Kwa hiyo fanya kile anachokitaka. Kama mwanaume uliye naye hataki uvae nguo fupi, wewe unataka uvae kwa ajili ya nani? Labda nikuulize swali. Kwa ajili ya nani unaitaka kumvalia hizo nguo fupi ni nani? Vitu vingine sio kwamba mtu anakucontrol. Vitu vingine ni namna ambavyo yeye anapenda mke wake awe na muonekano fulani. Hata wewe tu ndio maana ulikuwa unatamani nipate mwanaume wa hivi, nipate wa hivi, nipate wa hivi. Na yeye mwanaume pia alikuwa hivyo kama wewe. Natamani nipate mwanamke atakayenisikiliza, mwanamke atakayekuwa anajiweka hivi, hivi na hivi. Kila mtu ndio maombi yake anayoomba. Kwa hiyo wanaume wazuri wana gharama. Kuna vitu vingi sana utaviacha kwenye maisha yako ili uendane naye. Kwa sababu hata yeye kuna vitu ameviacha kwenye maisha yake, ndio maana amekuwa mwanaume mzuri. Ndio maana unamuona amenyoka. Lazima ana principle, na ndio maana unaona hata yeye anakwambia kitu fulani 1 2 3 hapana. Kwa sababu hata yeye kuna principle zake alishajiwekea kwenye maisha yake. Kwa hiyo elewekeni kitu mnachokitaka jamani. Mnawachanganya wanaume, wanashindwa hata mnataka nini. Mwanaume anakupatia kila kitu, unamsaliti kwa sababu ya muda. Mwanaume anakuheshimu, anakupatia kila kitu, unachukia kwa sababu anakulimit, unasema anakucontrol sana.
Mwanaume anakwambia usivae hiki, hutaki, huyo amezidi sana. Unataka nini? Ombeni kitu mnachokitaka ndugu zangu. Wewe kama unataka mwanaume ambaye hatakuwekea principle, omba kwamba Mungu naomba unipe gaidi asiyenifuatilia. Yaani huyo utampata. Huyo atakuacha, utafanya kila kitu unachojisikia kwenye maisha yako. Hata ukitaka kuwa mlevi, yeye zitakuwa sio shida zake. Yaani yeye hata kulimit kwenye kitu chochote. Ni simple kabisa. Kwa hiyo chaguzi ni yako. Unataka mwanaume mzuri, lazima kuna gharama za kulipia ili uendane naye. Unataka mwanaume ambaye atakuwa anakuachia uhuru, lazima ukutane na kitu kizito. Maisha ndivyo yalivyo bwana. Huwezi kupata vyote kwenye maisha. Kama unataka kitu kizuri, utalipia gharama ya kupata hicho kitu kizuri. Kama unataka kitu kibaya, utalipia gharama za kupata hicho kitu kibaya. Unataka mtu anayekuachia uhuru sana, kuna gharama za kulipia kwa huyo mtu anayekuachia uhuru sana, kwa huyo mtu asiyekufuatilia. Gharama zake nadhani wote mnazijua. Sijui kama mmenielewa, ila mimi nawashauri tu, elewekeni kitu mnachokitaka. Mnawachanganya wanaume bwana.